Kuja kutoa hii ngoma nyingine na Yemi Alade. Na ukizingatia zaidi ni kwamba Harmonize tangu aanze mziki tunaona amekuwa akithubutu kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, ambapo kwa namna moja ama nyingine inaonekana amefanya kolabo, ndo msanii anayeongoza kwa kolabo Afrika. Yaani Harmonize kama sikosei ni kwamba hakuna msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine anamzidi kolabo Harmonize. Na hata ukifuatilia vizuri ni kwamba kufanya kazi na Yemi Alade naweza kusema kwamba ni kwa mara ya kwanza ambapo tunaona atakuja kufanya kazi kwa mara nyingine na Nigeria, kwa sababu Yemi Alade ni mmoja miongoni mwa wasanii ambao wenye mvuto barani Afrika. Ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii zaidi utaona kabisa Yemi Alade kwa mfano katika upande wa Instagram huyu ni msanii mkongwe pale nchini Nigeria, lakini ni msanii ambaye kiukweli mwenye jumla ya followers milioni 17 na usio bwana. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Yemi Alade ameshafanya kazi nyingi kibao. Amefanya kazi nyingi kibao na kwa namna moja ama nyingine ni kazi ambazo ziko international, au sio? Mwanadada huyu hit song ambayo naikumbuka ni ile ya Johnny ambayo aliifanya miaka mingi iliyopita. Sasa Harmonize ukifuatilia vizuri katika upande wa YouTube utaona ni kwamba huyu Harmonize hajakurupuka kufanya kazi na Yemi Alade, kwa sababu ukiangalia profile yake hata kwenye upande wa YouTube tunaona Yemi Alade sio kinyonge, ni mmoja ya wasanii ambao wana mvuto, lakini pia ni wasanii ambao kiukweli wanafuatiliwa kwa ukubwa kabisa. Yeye ana jumla subscribers milioni 2,400,000 katika upande wa YouTube, ambapo ana jumla video 387. Sasa Yemi Alade, kwa nini Harmonize afanya kazi na Yemi Alade? Nataka nikueleze kitu kimoja. Ni msanii anatokea kwanza pale nchini Nigeria, au sio? Ana nyimbo ambayo nilikwambia ni popular ni Johnny ambayo imetoka miaka 11 iliyopita. Nyimbo hii ina jumla ya viewers milioni 174, milioni 174. Na sio msanii wa kubeza, ni msanii mkongwe na ni msanii mkali sana. Na tunaona yeye katika upande wa YouTube bwana, huyu mwanamama kwa bahati nzuri ana jumla ya viewers milioni 800 katika upande wa YouTube. Sasa ukizingatia hilo pia tunaona Harmonize na hii pia sio mtoto, sio kitoto katika hizi takwimu. Nataka nikupe takwimu kwa upande wa Harmonize, hii ana jumla subscribers milioni 5. Jumla subscribers milioni 5, lakini pia akiwa na video 999. Kwa hiyo sasa hivi akitoa video mpya itakuwa ni video ya 1000 tangu aanze mziki. Mwenzake na video 300 kumbuka. Lakini pia ukiachia mbali na hivyo ni kwamba Harmonize ana jumla ya viewers, total viewers bilioni 1 na milioni 200. Yemi Alade yeye alianza mziki, alianza kufanya kazi 2012, 2015 katika upande wa YouTube. Sasa tunaona Rude Boy na Harmonize walitoa best couple, wiki mbili zilizopita, na ukifuatilia vizuri ni kwamba katika hii best couple ambayo imefanya na Rude Boy, ngoma hii ina jumla views milioni 1,500,000. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona ni lyrics audio ambapo tunaona Harmonize atakuja kufanya kazi na Yemi Alade. Tunaona alifanya vizuri katika ngoma iliyopita kati yake pamoja na Rude Boy, na akatoka kabisa live performance ambapo wiki mbili na jumla ya viewers 198,000, yani 200,000 kasoro. Kwa hiyo sasa hivi kuna ngoma ya Singeli Coming Home official lyrics yenye siku 11 ambayo ina jumla viewers 500,000. Kwa hiyo tunaona bado Harmonize ana numbers katika upande wa YouTube. Kwa hiyo ukija kuzingatia katika hizi teaser au hizi ngoma mpya ambazo amezitangaza, manake unaangalia kabisa kwamba ni Harmonize yupi ambaye wewe anakukosha sasa hivi ama wa zamani, kwa sababu tunaona Sasa hivi amekuwa ni mfululizo wa kutoa kazi juu ya kazi, amekuwa sio mtu wa kupoa. Na hata ukiangalia kwa upande yake yeye Harmonize ameweza kushare na sisi kuhusiana na ngoma hii yake pamoja na Yemi Alade, ambapo tunaona amesema kabisa kwamba ni ngoma ambayo itakuja kutoka na nadhani itapatikana katika album mpya ambayo itakuja kutoka hivi karibuni, ambapo kwenye hizo album ambazo kwa namna moja hiyo album ambayo Harmonize atakuja kuitoa inaonekana kabisa kwamba Harmonize amejipanga kuja kufunika album zote ambazo zilikuwa zimetoka hapo kabla, kwa sababu tunaona kuna Mbosso Khan bana amefanya makubwa. Amefanya makubwa na anaweza kumsifia kwa sababu ni msanii aliyethubutu kuwatoa wote trending na kutrend yeye, ana trend yeye tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwenye upande wa Insta story ya Harmonize alikuwa ndani ya gari yake na tunaona akaandika pale kwamba Konde Boy featuring Dako na Yemi Alade All Night Element L. Sasa ni kwamba tunaona ni moja kati ya ngoma ambazo kwa namna moja ama nyingine iko vizuri. Abikubanga akaandika hivi, inatoka ngoma hii au Lala, maana zote kali. Maanake tunaona Lala itatoka, lakini pia Lala ambayo ameshirikiana na Abigail Chams, kuna hii ngoma mpya yake yeye pamoja na Yemi Alade iko njiani inakuja. Kwa hiyo mashabiki wakasema afanye atoe mwezi ujao nyimbo 5 sasa bila hit, yani nyimbo 5 sasa bila hit. Yes, anasema nyimbo 5 bila hit. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu tunaona ndo kwanza ameanza kufanya kazi na anataka kuja kutoa kuja kuchukua tuzo za Grammy. Maana yake ni kwamba inabidi ajitahidi kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kufanikisha hiyo ahadi yake kwa mashabiki. Lakini ukifuatilia vizuri katika upande wa Lala bwana, tunaona Konde Gang wameweka na mmoja akasema now you're talking mambo ya Singila Chia the voice na Dula, akasema automatically talented artist Grammy Gang. Maana yake ukizingatia pia nyimbo ya Lala ukichanganya na hii nyimbo ya Yemi Alade, ukizungumza nyimbo ya Lala ni ngoma ambayo ni kali. Mwingine anasema kwamba ila Tembo anajua muziki, tuache masiara. Hizi nyimbo za hizi akaweka pale namba akasema anauweza bwana, tumpe makopa yake. Mwingine anasema bombo klati, mwingine anasema oya we, mzigo wa maana sana wa Harmonize hujawahi kutuangusha, mkali wa hit. Sema huyo mtoto Abi kweli wa Kitanga huyo. Tunaisubiri albamu kwa hamu mashabiki. Mwanamuziki ambaye hukati tamaa, nasi hatutokata tamaa, pamoja tupo nawe na gang letu Konde Gang, au sio? Mwingine anasema Grammy ni yetu na wala usikonde hao uwazi, I'm telling you buddy. Kwa hiyo tunaona hapa Grammy inakuja. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.